Utuonyeshe njia zako.
Okay, msikilizaji wa Redio Uzima, tayari ni saa 4 na dakika 39. Anaitwa Paul Kagame. Okay, sawa. Karibu sana kwenye kipindi cha Siri za Mafanikio ya Kiroho, na utakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sako Mayrick kutoka kanisa la Success Chapel, anapatikana kule maeneo ya Zuzu. Karibu sana mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante sana dada. Mungu akubariki sana. Hongera kwa utumishi katika Ujia Redio.
Asante sana.
Kule siku hizi hakutu Zuzu, mambo ya Zuzu siku hizi kunaitwa Nzinje. Sio mazuzu kule, watu wamebadilika. Bwana Yesu amebadilisha eneo lile. Kwa hiyo sisi tuko Nzinje ambao zamani ilikuwa inaitwa Zuzu au Nzinje kwa Pinda.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen.
Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe msikilizaji kwenye kipindi hiki mwanana, kipindi kizuri ambacho Roho wa Mungu amekiandaa kwa ajili ya kujifunza yale ambayo Mungu anataka uyajue kwa ajili ya majira na nyakati. Kila mara Mungu anapotaka kuongea na watu wake anakuwa na kusudi. Na kama tunavyosoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3, anasema kila jambo lina wakati. Kuna nyakati na majira ya kila. Jioni leo ninajua Mungu amekuandaa kwa majira na nyakati hii kwa ajili ya kuweza kupata kitu cha tofauti. Na wakati kama huu ni wakati wa kukutana na Mungu kupitia kipindi hiki. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje, Dodoma. Napenda nichukue fursa hii pia kukaribisha kwa ajili ya ibada zetu za moto za ukombozi kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5:30 asubuhi. Tunakuwa na usafiri pale eneo la Nyerere Square, pale kituo cha Puma, kila saa 2 asubuhi Jumapili kwenda bure na kurudi bure. Bwana Yesu amelipia usafiri huo. Kwa utaenda saa 2 kamili, gari inaondoka saa 5:30 tutakurudisha, lakini utakachokipata utakuja kujuta, utamshukuru Mungu kwa maana kitakuwa cha tofauti. Kipindi hiki cha jioni leo kinaitwa ni mbinu za mafanikio ya ushindi wa kiroho. Mbinu za mafanikio ya ushindi wa kiroho. Kama nilivyokuambia tangu tunaanza kipindi hiki, Ukristo ni vita. Na Bwana Yesu mara nyingi alimtambulisha shetani sio kwa jina la shetani, alimtambulisha kama adui. Ni sehemu chache sana Bwana Yesu amemtaja shetani kama shetani. Kwa tuna adui mmoja anaitwa shetani. Adui sio mtu mmoja, ni majeshi ya watu wengi wakipambana na imani yetu. Jioni leo ninapenda tupate somo ambalo lina tofauti kidogo, lakini najua litaweza kusaidia kwa ajili ya kutoka pale ulipo kwenda katika hatua nyingine. Somo hilo linaitwa siri ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Siri ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Kwa nini katika ibada moja wanakuwa watu 100, mmoja anapona, wengine 30 wanaachwa hivyo hivyo? Je, Mungu ana upendeleo? La hasha. Kwa nini kuna Wakristo wameendelea kuwa ni wagonjwa na wagonjwa kila siku, kwa nini hawaponi? Je, ni mpango wa Mungu? Mpaka kuna watu wameenda kwenye maandiko wanasema ni mwiba wangu. Mpendwa, mwiba sio magonjwa. Naomba uelewe vizuri. Yesu Kristo kwa kupigwa kwake msalabani alijeruhiwa, aliumia kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya magonjwa yetu. Na Biblia ikisia ikasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haikusema tu habari za kusamehewa dhambi. Kwa haiwezekani wakamsulubisha Yesu akatiwa kaburini, siku ya tatu akafufuka, afuta uendelee kuwa mgonjwa. Sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba kabla sijaendelea, nahitaji Roho Mtakatifu atamie, kwa sababu nabadilisha kidogo mtazamo wako kufikiri. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa maana umetupa nafasi ya kusogea mbele ya meza yako kwa ajili ya kula. Chakula chako ni cha uzima, chakula chako ni afya, chakula chako ni ushindi na baraka zetu. Ninaomba sasa muda huu Baba wa kipindi hiki, Ile nguvu ya Roho uzima ikachukua nafasi katika kipindi hiki, ikanene na nafsi za watoto wako katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema Bwana, ulituma neno naye uoponya na tabu zao zote. Ninaomba kupitia kipindi hiki jioni leo, mimi nikawe ni chombo tu cha kuongelea, lakini Roho Mtakatifu akalitume neno na likapate kuokoa na kuponya magonjwa yote jioni leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kuanzia sasa malaika wakatembee katika majumba, wakatembee katika nyumba, wakatembee katika viwanja, popote sauti inapokwenda, kwa ajili ya nguvu ya uponyaji. Maana Baba umesema nitakaposimama jioni leo, hakika malaika Bwana ataenda kuponya nyumba mbalimbali na watu wenye matatizo sugu wataenda kupona katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, karibu nene katikati yetu katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ninategemea kwamba baada ya kipindi hiki au ndani ya kipindi hiki kuna watu wanapokea nguvu ya uponyaji. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida natembea na mawimbi haya kwa ajili ya kutoa kitandani ukaweze kutembea, kwa ajili ya kufanya ulipokuwa na shida mguu wako unauma ukapate kuachilia katika jina la Yesu. Yule ambaye goti linasumbua linaenda kupona sasa katika jina la Yesu. Yule ambaye kifua kinabana inaachiliwa nguvu kwa ajili ya uponyaji kwa jina la Yesu. Yale magonjwa dungu ambayo yanashika tumbo yako ng'oka kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza kwa makini neno ili uweze kupona. Somo letu la jioni leo linaitwa siri ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Sasa kuna watu wanadhani kwamba uponyaji ni kwa sababu ya magonjwa peke yake. Jioni leo uponyaji ni hali. Uponyaji sio kama ni kitu fulani, ni hali ya kuwa na afya njema. Ndio maana kitabu cha Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa kuna afya ya kiakili na kuna afya ya kimwili. Kuna watu wengi wana miili ambayo ina afya njema, lakini akili zao za hovyo. Wana hasira kupita kiasi, wana chuki na watu, wamejaa na roho za kutosamehe watu wengine. Hiyo ni ugonjwa wa kiakili na unakuwa ni mzigo kuliko hata mzigo wa mchele au mzigo wa mawe ndani ya mgongo wa mtu. Kwa jioni leo ninapoongea kuhusu somo la uponyaji au namna ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu, ninaanzia kwenye akili yako. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5, sitausoma, nitauelezea. Ukipata nafasi basi ukaweze kusoma, lakini nasema kwamba silaha zetu sio za mwili huu. Silaha zetu zinaweza kupangua fikira na kila elimu iliyojiinua kinyume cha Mungu na kushusha kila mamlaka ambayo imeinuka katika fikra na kuzifanya fikira zote ziweze kumtii Kristo. Tunaanzia hapo jioni leo. Inawezekana umepandikizwa mawazo kwamba magonjwa ni sehemu ya maisha yako. Hii ni tatizo la kiakili. Inawezekana umepandikizwa magonjwa kama jaribu lako wewe ni ugonjwa. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu. Sasa ukiona unapitia majaribu ni sio Mungu, ila adui, na mtu hujijaribu kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe. Ndipo maandiko yameandika. Tunataka ufute hiyo kwa sababu ni akili inakuwa na tatizo. Mtu akitaka control anatumia kuharibu akili yako. Ukiamini kwamba kale ka ugonjwa kwangu kama malaria kanakuja sasa, ndipo kanapokuja. Ukiamini kwamba mimi leo sijisikii vizuri, ndivyo utakapokuwa. Biblia inasema kwamba mtu azaniavyo moyoni mwake ndivyo.
Alivyo.
There is no way, hakuna namna utakuwa kinyume na unavyokiwaza wewe. Mpendwa, miaka kama 5 iliyopita nilifanya maamuzi rasmi ya kutokuwa na mawazo asi. I just need a positive mindset. Kwa sababu every time unapokuwa na mawazo ambayo ni chanya, yanasaidia kujenga mawazo chanya. Akili yako itapona na utakuwa na utulivu wa kimungu. Biblia inasema kitabu cha Waefeso 5:18, msilewe mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu manake naondoa hasira ambayo nasema kule kwetu tuna hasira, na muingiza Roho Mtakatifu. Kama hasira itaendelea kuwepo, Roho Mtakatifu haingii, ataingia robo na nusu. Manake naondoa chuki, masengenyo na kuwasema watu vibaya, naingiza upendo, furaha Na amani. Roho Mtakatifu anakaa ndani. Kwa kujazwa Roho Mtakatifu manake uondoe umimi, alafu muingize Roho wa Mungu ili akili yako iweze kupona. Kwa ninaposema kuhusu afya, nina maana kuna afya ya kiakili ambayo tukianza kucheza nayo hiyo kwanza itasaidia kuponya aina yoyote ya magonjwa mengine ambayo yanakuja. La pili ni afya ya kimwili. Sasa hiyo ndio unasikia mtu anaumwa ugonjwa wa kifua kikuu, unasikia mtu anaumwa ugonjwa wa kisukari, unasikia mtu anaumwa ugonjwa wa moyo, unasikia mtu anaumwa ugonjwa wa viungo, unasikia mtu anasema mwili wote unauma. Kuna watu nimekutana nao wanasema yani hajui sasa ataeleze ugonjwa gani, na akienda hospitali kila ugonjwa anao. Mpendwa, sio Kristo. Yesu hakuja kusamehe dhambi. Kama Yesu anasamehe dhambi, Yesu pia anaponya magonjwa. Kama Yesu anaweka dhambi zetu mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, pia Yesu Kristo anaweka magonjwa yetu mbali nasi kama ilivyo mashariki na magharibi. Lakini ili kuweza kuelewa somo la jioni leo na ukaweza kupona, maana tumesema maandiko, Biblia inasema kwamba Mungu alituma neno lake nao tuponye na tabu zetu zote. Nataka jioni leo neno hili kapate kubadilisha maisha yako, likutoe katika hatua ya mawazo kwamba inawezekana ugonjwa ni sehemu ya maisha ya Kikristo, ni kuweka katika mawazo ya kwamba unaweza kuishi bila magonjwa mpaka unaenda Mungu anakuchukua wakati wako umefika, utakuwa umetumikia au Yesu Kristo amerudi. Chanzo cha magonjwa ni nini? Labda tuangalie, tukiangalia hapo itatusaidia. Mpendwa, chanzo cha kwanza kikubwa cha magonjwa ni dhambi. Sasa watu hapo wanapata shida kwamba basi inawezekana ukiwa mgonjwa manake umetenda dhambi. Naomba unielewe, sio hivyo. Ndio maana kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14 anasema wazi kwamba je, kuna mgonjwa katikati yenu? Anaongea watu wa Kristo. Inawezekana ukawa Mkristo unaenda kanisani na ugonjwa ukawa katikati yako. Anasema basi wazee wa Kristo wa kanisa wampake mafuta mtu huyo na kumwombea, na kule kumwombea kwa imani mtu yule atapona. Ina maana inawezekana mkawa mnaenda katika maisha matakatifu, mnaingia kwenye ibada na bado kuna watu wakawa wagonjwa. Sio kwamba haiwezekani. Nataka tu uelewe, baki kuna watu wanashindwa kuona. Unapokosa maelekezo vizuri ya kibiblia, unaweza kuconclude kwamba magonjwa yote yametokana na dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kusamehe dhambi, lakini pia alikuja kuponya magonjwa. Sasa uelewe vizuri hapo. Kidogo hicho kitu cha kindani sana. Nataka Mungu akupe neema ya kuweza kuelewa hicho kitu vizuri. Ila tunachokisema ni kwamba unapokaa bila kuchukua hatua kama Mkristo na ukaendelea kuja kanisani, unaumwa mgongo wako, unaumwa tumbo lako, unaumwa kifua chako, unaumwa ugonjwa wa kisukari, unaumwa ugonjwa wa kisabuni, unaumwa ugonjwa wa aina yote, sijui kuna magonjwa gani unayajua wewe. Yako majina mpaka unachoka. Sio sawa. Una mamlaka na uwezo wa kusema ugonjwa toka ndani yangu na ukatoka katika jina la Yesu. Kama ambavyo nimesema sasa hivi umepata mshtuko. Huo mshtuko ni uponyaji katika jina la Yesu. Napokea sasa. Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10 imeweka wazi, mkemeeni shetani. Narudia, mkemeeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 23 anasema kwamba atakayeuambia mlima huu, hajasema atakayeomba kwa ajili ya mlima huu, na mlima ni magonjwa. Kwa kuna mambo unamwambia, unauambia ule ugonjwa, ewe ugonjwa wa kisukari ndani yangu. Hebu mwambie ugonjwa wa kisukari, sijui unaumwa nini. Ewe ugonjwa wa moyo ndani yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka hapa ulipo, katupe baharini. Na usio na shaka ndani yako, yatatukia yale ambayo unayaomba. Yamekwisha kutukia, sio yatatukia. Kwa kuna wakati unaweza kuwa ni mtu ambaye una dhambi, yani umesafishwa na Yesu na unaishi maisha matakatifu, lakini adui anakuvizia, anakupandikizia ugonjwa. Unashangaa unaamka asubuhi unaenda kupima pressure ziko 200 na kitu, lakini wewe umeomba Mungu jana usiku, ulikuwa kwenye mkesha juzi, na kila kitu maisha yako unaona yako perfect, umejiepusha na dhambi, umejiepusha na dunia, bado unaumwa. Biblia inatuambia kwamba mtu kama huyo, tambua kwamba ni adui amekimbia, amesogea pale. Kwa pambana na ugonjwa, ukemee nao utakimbia katika jina la Yesu. Ukemee kwa imani pasipokuwa na shaka lolote, na ule ugonjwa utakuachia. Hairuhusiwi ukawa Mkristo ukaendelea kuugua na kunyanyaswa na shetani. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 Anasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta na nguvu, naye akatembea huku na huko akiponya wote walionewa na shetani. Kumbe kuna maonevu ya shetani. Shetani anaweza kupandikiza magonjwa kimaonevu katika maisha yako, na ndicho anachokifanya. Kwa unakuta Mkristo mzuri anakwenda kanisani vizuri, ameokoka vizuri, anaishi maisha matakatifu, hana matatizo yote ya dhambi, lakini ana magonjwa lukuki. Biblia inasema watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Kama utachukua hatua kutamka na kukataa ule ugonjwa, haiwezekani ugonjwa ukaondoka. Unaweza kuwa unaendelea kupata shida na ukajibandikiza jina, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na hata napoongea na wewe pokea kusikia. Na imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa unapoanza kujitembea mwenyewe, leo nimeamka asubuhi pressure yangu iko juu. Kataa, wewe sio mtu wa pressure. Leo nimeamka asubuhi kichwa changu kinauma. Kataa, usitamke hivyo. Mdomo wako utamke mema, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Unapoiambia nafsi yako leo nimeamka na mgonjwa, usiku wa leo nitashindwa kulala, naomba nikwambie, kataa, reverse, mwambie mimi leo ni mzima, nina afya njema. Haijalishi mwili wangu unaonekana uko ovyo, haijalishi afya yangu inaonekana kama nimekata tamaa, mimi ni mzima na ninakataa kuwa mgonjwa. Na haitapita muda, haipiti dakika 5-10. Mpendwa, naomba nikwambie, naongea vitu ambavyo sio vya kusikisia. Kuna wakati unaamka asubuhi unasikia kwa kichwa, lakini unachokisema kwa moyo wako na kuamini moyoni mwako sio kichwa. Mimi mara nyingi nakuta unaamka asubuhi tumbo linakuuma na unajisikia kama kwenda kutaka kuharisha, au unasikia moyo unapampu katika namna ambayo si ya kawaida, lakini siwezi kutamka lile jambo, naamua kulikataa na licancel katika ulimwengu wa roho na nalizuia lisiingie katika mawazo yangu. Haipiti dakika 10 unashangaa, tunashangaa ulikuwa unaumwa, ulikuwa uumwa. Kwa sababu nguvu ya uponyaji kwa ajili ya kanisa, popote injili ilipohubiriwa uponyaji ulifuata. Popote Bwana Yesu alipotangaza habari njema, uponyaji ulifuata. Jambo la pili, nimekwambia la kwanza ni dhambi, lakini nimekwambia sio magonjwa, sio dhambi, sio kwamba mtu yote anayeumwa ni kwa sababu ya dhambi. Wakati mwingine ni maonevu ya shetani. Lakini mara nyingi unapokuwa ni mtenda dhambi na umeokoka, unatengeneza mlango, na hata kama ni mtenda dhambi na hujaokoka ndio kabisa, unatengeneza mlango wa mapepo, mashetani kuleta manyanyaso juu ya maisha yako. Yale magonjwa ya ukoo yanaingia, yale magonjwa yanayopatikana mtaani yanaingia, yale magonjwa ya Misri yanaingia, kwa maisha yako yanakuwa magumu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Jambo la pili ni laana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 58 mpaka 61, anasema sitakupa magonjwa hayo ya Misri hata kuja kwako. Kwa kuna magonjwa kwa sababu ya laana. Anasema utakapoisikia, kuanzia 28 yote inasema utakapoisikia kwa bidii, hasa kitabu sura ya 28 mstari wa 13, sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yale ambayo nimekwambia. Anaeleza kuhusu baraka ambazo zinakufuata baada ya pale. Lakini kuanzia 58 mpaka 61, 28, 58, ile Kumbukumbu ya Torati 28, 58 mpaka 61, anaeleza vizuri kabisa kwamba kuna magonjwa ambayo yanatokana na laana kwa sababu umeshindwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa huu uponyaji wake sio kingine zaidi ya kusikia sauti ya Bwana. Kwa kuna mtu unaweza kuja akasema niombee naumwa tumbo, kumbe ameshindwa kusikia sauti ya Bwana. Kuna mtu anakuja anasema naumwa kisukari, kumbe ameshindwa kusikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo badala ya kuanza kukurupuka kuomba, ni nzuri sana kana mtu kutafakari naye au upate ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba unatakiwa muombee usimwombee. Kuna watu ambao wanakuja kwenye huduma, ninashindwa kuombea, naomba kaa hapa mimi tukae pamoja kwanza tuweze kuongea jambo fulani. Kwa sababu roho ya mafunuo inakuja na inaniambia kwamba huyu mtu ni kwa sababu ameshindwa kutii. Na Biblia inasema kwamba dhambi ya kutokutii ni mbaya kuliko hata dhambi ya uchawi. Kwa laana, Mungu mwenyewe anaachilia laana. Na kinachotokea ni kwamba Mungu anasema nitayaondoa. Ina maana akiamua na harusu, na sio kama analeta yeye. Adui sasa anapata nafasi. Baba wa magonjwa ni shetani, sio Mungu. Ila Mungu anakuwekea ulinzi kama kilivyosema kitabu cha Zekaria 2:5, ulinzi wa moto. Kwa magonjwa yanapokuja anashindwa kupata. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula na mkate wako, na atakuondolea magonjwa. Kwa Mungu anaondoa magonjwa. Kwa shetani anapandikiza magonjwa, Mungu anaondoa magonjwa. Mimi nakwambia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 iko vizuri kabisa kwamba Yesu Kristo akijawa Roho Mtakatifu akatembea huku na kule akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni kuleta maonevu. Naomba nikwambie, ugonjwa wote ambao unakuletea matatizo sasa ni maonevu, na una uwezo wa kukataa.
Jambo la nne, la tatu ni ndoto. Naomba nikukumbushe kidogo kwa sababu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nikukumbushe. La kwanza tumesema ni dhambi. La pili nimekwambia ni laana. Na laana nimekwambia kwamba Mungu anaondoa ulinzi wake. Ndio maana kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Kristo alifanyika kwa ajili ya laana kwa ajili yetu. Kwa sisi hatuna laana tena. Lakini mpaka tutakapo appropriate, tutakapochukua ile na kukili hivyo na kuishi katika maisha hayo. Kwa kumwamini Yesu Kristo huna laana. Kwa magonjwa yanayotokana na laana hana mamlaka juu yako. Kwa kilichobaki nini? Kama bado unaugua na wewe ni Mkristo, ina maana kuna uonevu wa shetani. Ndio tunataka tudili nao. Jambo la tatu ni ndoto. Ndoto. Narudia tena. Ndoto. Mpendwa, nimekutana na Wakristo wengi watakatifu na watu wengine wa kawaida ambao sio Wakristo. Wanaumwa magonjwa mpaka unaogopa. Hospitali wakienda hawaoni kitu. Wakienda mahali kokote hakuna kinachoendelea. Na unaweza kuwa wanaona kitu lakini hakieleweki ni kitu gani. Kwa wakati mwingine shetani alivyokuwa muovu au muonevu zaidi, unakuta mtu anaumwa ugonjwa mwingine anaamua kumfanyia operation. Wanamwongeza na kidonda. Can you imagine? Kazi ya shetani ni manyanyaso. Wanasema blind diagnosis. Alafu wanamletea mtu matatizo makubwa. Umesikia zile habari za mtu kupasuliwa goti, anapasuliwa kichwa. Na mtu akupasuliwa kichwa anapasuliwa goti. Ni roho. Usizani kwamba ni mambo ya kawaida. Kwa sio kwamba solution ya kwenda hospitali ni jambo jema. Naomba unielewe vizuri. Sijasema usiende hospitali kama kuna ukishapigwa na magonjwa, no problem. Na Mungu atakupa neema ya kupona, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Kuna maarifa Mungu ameshusha chini ya jua. Lakini katika hali ya kawaida ukiwa Mkristo ambao unatembea katika njia za Mungu, magonjwa yatakuwa yapo kwako. Yanaondoka, na tumeishi katika maisha yao. Tumemwona Mungu katika hatua hizo. Uwezekano ukachanganya Ukristo na magonjwa. Sasa nimekwambia jambo lingine lote ni ndoto. Na tukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25, anasema wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Nimekwambia nimekutana na Wakristo wengi na watu wasio Wakristo, napoanza kuwauliza kuhusu uponyaji kule Nzinje kule tunakofanya kwenye mlima, kuna nyumba ya maombi kule Nzinje, kilomita kama 12 kutoka hapa Dodoma. Unakaa na mtu unaongea naye, anakwambia jambo hili limetokea usiku fulani, tarehe fulani, niliota nafukuzwa na majoka mengi. Kabla hapo nilikuwa mzima tu, nilikuwa na afya njema, lakini toka siku ile nimefukuzwa na joka, nikaumwa kwenye kisigino, nikaumwa kwenye kichwa, nikaumwa kwenye tumbo, ndipo nikaanza kubadilika, afya yangu ikaanza kupotea. Nilikuwa ni mtu mwenye afya njema, nilikuwa na maisha mazuri tu, lakini yale majoka yaliyotokea usiku yakasababisha mambo mengine. Mwingine anakuambia usiku nilikuwa nafukuzwa na mbwa, walitokea mbwa wengi na mmoja akaniuma kwenye mguu, mmoja akaniuma kwenye makario, na baada ya hapo afya yangu imebadilika. Mwingine anasema nilikutana na askari usiku akanipiga na rungu, ndio maana mkono wangu umevimba na umepinda mpaka leo. Mpendwa, kuna mambo unayasikia unadhani kama historia, unadhani kama hadithi za rinacha, lakini uhalisia unamwangalia mtu usoni na gundua anachoongea ni ukweli alichokuwa amekiota usiku. Kazi ya shetani ni kupandikiza magonjwa. Ndio maana nilikwambia katika kipindi hiki swala la kuweza kutambua ndoto. Mimi magonjwa mengi ambayo yanakuja kwa adui, najua kabisa yanakuja kwa sababu naota ndoto usiku. Na nikiota ndoto usiku, asubuhi nambamiza jamaa vizuri, kwa sababu kwa njia ya maombi ndio unaweza kuondoa hicho kitu. Kwa unapambana na adui, anaondoa hicho kitu. Na ukishajua mbele kwamba adui ameenda agenda, ngoja nikwambie, kuna vikao vinafanyika usiku katika ulimwengu wa wachawi, hata mashirikina. Ndio maana kwenye njia panda za barabara siku hizi unatupa nazi. Kuna mmoja juzi ameniambia akaenda kupasua nazi, nazi ikakataa kupasuka. Akaenda kwa mganga akamwambia jini yako ni kubwa sana. Kumbe mganga mwenyewe anawaletea hivyo vitu. Kwa mtaani kuna mikutano ya wachawi. Kuna miti ambayo watu wanakutanika usiku. Hizo njia panda ndio makao, ndio malango yenyewe ya mtaa. Kwa usiku watu wanapandikiza magonjwa kwa watu. Mama fulani anaonekana anatamba sana, analinga sana. Huyu ndio Mkristo anajifanya anataja jina la Yesu. Tena tukamvamie. Sasa kama mjinga mjinga unashangaa ile roho inakuvamia na shida inakupata. Kama una akili timamu, ukimsikia usiku anakuja, unampiga kuanzia usiku huo. Wengine kina mama wengi hawapati watoto. Ukiwaulizwa kwa makini kwenye kupandikizwa mbegu, nakwambia usiku kuna mtu ananitembelea.
Analala na mimi mpaka asubuhi kwa shida, napata shida kwa sababu nakosa usingizi. Na akishamaliza basi nakuwa nashangaa naanza kunyonyesha watoto katika ulimwengu wa roho. Na hivyo sije nimekaa miaka 5, nimekaa miaka 10 katika ndoa na sipati watoto wote. Unajua jamaa anapandikiza mbegu usiku. Shetani hana haya. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Bwana Yesu akuuma maneno akasema kwamba kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Na hana aibu kwa sababu anaenda kumvamia hata mtoto wa Mungu. Kwa maana wote waliompokea walifanyika wana wa Mungu. Lakini Kristo alikuja ili aziharibu kazi za shetani. Na kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kwa kuua, kuchinja na kuharibu kote na kuharibu Bwana Yesu kwa nguvu ambayo ni ya nguvu ambayo amempa Kristo. Lakini unapojitambua, ndio maana watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Jambo la tano ni shetani. Unaweza kutembea mchana ukashangaa kichwa kinaanza kuuma ghafla. Umekutana na pepo fulani, umepita mtaa fulani, kuna majini. Na kazi ya majini mara nyingi ni kukulaani, lakini sio ulaaniki kwa sababu Yesu Kristo alimaliza laana. Ndio maana mtu akikwambia kwamba nimelaaniwa eti kama Mkristo, hakuna kitu kama hicho. Ila unapokosa ufahamu unaweza ukapokea laana na ukaendelea kuishi nao ukizani kwamba ni ya kwako, kumbe shetani anataka kunyanyasa. Na kwa sababu umekosa ufahamu wa kutambua nini haki yako, naomba nikwambie katika ulimwengu wa roho, kama ilivyo kwamba usipotambua sheria huwezi, sio njia ya kuzuia usishtakiwe. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kukosa ufahamu na maarifa kuhusu elimu na kujuzi kuhusu Mungu ni kosa baya kuliko chochote katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana watu wanajifunza kila siku katika madhabahu. Bora umjue Mungu. Kama kuna kitu cha kumjua, mjue Mungu na haki zako kama Mkristo, ili uweze kusimama katika hizo. Kama ukiwa ni Mtanzania au mtu wa nchi fulani, ujue haki zako, unaweza kunyanyaswa hata na mtoto mdogo. Unaweza kunyanyaswa hata na mtu barabarani kwa sababu ujue haki yako. Unaweza kupewa hata mshahara wako na ukapewa ukampa mtu pale pale, ujue haki yako. Na ndio maana kuna watu wamedanganywa na manabii wa uongo wengi kwa sababu hajijui. Kama kuna kitu unatakiwa ukijua, na siku hizi tuna bahati, Biblia iko wazi. Soma Biblia mara kwa mara, elewa neno la Mungu, jua haki zako, tambua una haki gani katika Mungu, ili shetani asipate nafasi ya kunyanyasa. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda siku ya leo ni urithi. Watu wengi, nimekutana hata juzi na mtu mmoja amepigwa na ugonjwa wa urithi. Badala ya kurithi baraka, badala ya kurithi amani, badala ya kurithi neema, anarithi magonjwa. Baba alikuwa na ugonjwa wa diabetes, ndio kisukari. Mtoto miaka 5 na ugonjwa wa diabetes, pepo hilo. Baba alikuwa na ugonjwa wa moyo, mtoto anafika miaka 45, ugonjwa wa moyo unampiga. Mama alikufa kabla ya wakati wake, mtoto naye anakufa kabla ya wakati wake. Mama alichelewa kupata mtoto, mtoto naye anachelewa kupata mtoto. Naomba nikwambie, ni maroho hayo ya kurithi. Mpendwa, ninaweza kuongea na kuongea mengi kuhusu tasnia hiyo. Swali ni kwamba tufanyeje sasa? Nimekwambia kuna njia kama zaidi ya 5 ambazo magonjwa yanaweza kutokea. Nimekwambia ya kwanza ni dhambi, nimekwambia ya pili ni laana, ya tatu ni ndoto, ya nne ni shetani mwenyewe, unakutana na pepo au agent wa shetani, ya tano ni urithi. Kuna watu ambao wana hasira. Leo nilikuwa na deal na mtu mmoja ana hasira kupita kiasi. Ameokoka, ni mchungaji, lakini anampiga mke wake utazani mpira wa kupiga wa kufungia goli. Anamtandika vizuri na ameokoka. Wakitoka wanaenda kanisani, anaenda kuhubiri Jumapili. Sasa sijui ameokoka wapi. Amejaribu, ukikutana naye unakuta baba watu wanaanza kulia. Anajiuliza kwa nini alifanya vile. Ugonjwa wa hasira. Roho Mtakatifu hajachukua nafasi katika moyo. Mwili unafanya kazi. Na ile hasira imemletea mpaka amekufa kabla wakati, anatakiwa kufa kabla wakati wake, kwa sababu babake pia alikufa kabla wakati wake. Mungu angalau anampa huyu mama nafasi ya kupumzika na kuenjoy maisha, lakini haikupaswa kuwa hivyo, kwa sababu tangu mwanzo haikupaswa kuwa hivyo, ila yule adui amepandikiza kitu katika maisha ya mtu. Tufanyeje sasa? Zaburi 103 anasema, mimi ni Bwana nikusamehe uovu wako wote na kukuponya magonjwa. Yesu Kristo mponyaji, ambaye Isaya 53:5 kwa kupigwa kwake sisi tumepona, yuko hapa jioni leo.
Anakuangalia ukiwa tayari kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Ninapenda yote unaisikia kipindi hiki usibaki na ugonjwa wako katika jina la Yesu. Kwa nitaenda kuomba pamoja nawe mwisho wa kipindi hiki, na ninaamini usiku wa leo malaika ambao wametumwa katika jiji na katika mji ambapo sauti hii inatoka wanaenda kuachilia uponyaji wa tofauti katika jina la Yesu. Kataa ugonjwa mwenyewe, anza kusimama sasa, kataa ugonjwa, kwa sababu napoongea hapa tayari kuna watu wanapokea uponyaji. Kutoka 15:26 nasema sitakuletea magonjwa yale ambayo niliwapelekea wana wa Misri. Sio hayo tu, magonjwa mengine yote. Mimi ni Bwana, nitakuondolea, nitakuponya na magonjwa yote. Nimesema tufanyeje? Tujue kwanza haki zetu. Na haki zetu tunazijuaje? Kwa kujua mistari ya maneno ya Mungu ambayo inatupa sisi haki zetu. Baada hapo tunasimama katika njia moja kwa kubaliano kwamba tutakachofunga mbinguni kitakuwa kitakafungwa duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, na tutakachokifungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa, kwa sababu wawili watatu tutakapokusanyika pamoja kwa ajili ya jina langu nipo katikati yako. Yesu Kristo atathibitisha neno hilo. Kutoka 15:25 nasema, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakuponya wewe, chakula chako, mkate wako, na atakuondolea magonjwa yako, na hakutakuwa na kuharibika mimba katikati yako, na siku za miaka yako atazitimiza. Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, na akatembea huku na kule akiponya wote walionewa na Ibilisi. Mathayo 10:3 unaonyesha wazi kwamba Bwana Yesu wote walioletwa na magonjwa mbalimbali, na ile Mathayo 8 aliwaponya wote. Hakuna ugonjwa uliobaki walipoamua kuamini. Leo jioni hakuna ugonjwa utakaobaki, na naona Mungu akiponya watu wake katika jina la Yesu. Kwa naomba niende kuomba sasa. Kama uko pale umeshika, naomba ushike ugonjwa wote ambao unakusumbua. Kama ni mwili wote, naomba ushike kichwa, kwa sababu sehemu ya kichwa ndio kuna connection za mwili wote. Kama unaumwa kuanzia kifua na tumbo, shika kitovu chako katika jina la Yesu. Chochote unachoumwa, naenda kuachilia nguvu ya Mungu mahali hapa. Na ninajua kwamba kutakuwa na shuhuda baada hapa. Chochote unachoumwa, naomba nikwambie kupitia neno hilo, kwa sababu Bwana yuko kwa ajili ya kuthibitisha neno lake. Popote injili ilipohubiriwa, Mungu alifanya kazi. Lakini kabla ya hapo sijaenda kuomba, naomba niulize kama kuna mtu hajaokoka. Naomba kama hujaokoka, shika sehemu ya moyo wako. Tuombe pamoja. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe uovu wangu na dhambi zote nilizofanya kwa kujua au kutokujua. E Bwana, kumbuka rehema, nisamehe dhambi zangu jioni leo. Ninatubu kwa moyo wangu wote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaomba unirehemu Mungu wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo na kukaribisha wewe Yesu ndani ya moyo wangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na ninamkaribisha Mfalme Yesu kuongoza na kutawala maisha yangu. Mpendwa, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Leo umekuwa mwana wa Mungu, hongera sana. Sasa ngoja nikwambie, kama ulikuwa mgonjwa, Yesu anaachilia nguvu kwa ajili ya uponyaji wako. Sasa ninaomba na wale wote, na pia katika mwili wa Kristo, wewe ambao umeshaokoka na bado unaumwa, haiwezekani. Kataa hicho kitu, usikubali, sio hali ya kawaida hiyo. Naomba tuombe. Shika pale ambapo unaumwa. Shika pale ambapo unaumwa. Kama ni mwili wote hujui hata vizuri, shika kichwa chako. Kama ni sehemu nyingine, shika pale ambapo unaumwa. Ninaomba niombe. Kariendo roboseme, kerema shinto robosaba, rendereba, ewe ugonjwa. Mikareba ndirobosema, katika jina la Yesu. Rienda rabose mekerebo sheba kali andobosa, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa. Ninakukemea ugonjwa, ninakukemea uvimbe, ng'oka, achia mwili huu katika jina la Yesu. Ewe roho ya maradhi ambao umeatamia katika maisha ya mtu huyu, moto wa Mungu juu yako, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa. Shetani toka, adui achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake katika jina la Yesu. Baba, sawa na neno lako, ninawaachia huru watu wako kuanzia jioni ya leo. Yoyote ambaye ameamini neno la hili, Pokea moto wa uponyaji sasa, moto juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mpendwa, napenda kusikia ushuhuda kutoka kwako kwa imani ambayo umeipokea kupitia kipindi hiki. Hakuna ugonjwa utarudi tena kwako. Kama ni ndoto za usiku hazitarudi tena. Kama ni mashambulio ya adui yatarudi tena. Kwa ajili ya shuhuda, kwa ajili ya msaada mwingine wa kiroho, ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel. Tafadhali tuwasiliane kwa simu namba 0758 53 19 73, 0758 53 19 73 au 0622 077 782, 0622 077 782. Naomba tafadhali tuweze kuwasiliana katika jina la Yesu na Mungu akubariki. Pia naomba nikukaribishe kwenye huduma pale Nzinje, Dodoma. Ibada yetu iko kila Jumapili. Ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kuachiliwa kutoka katika laana na kupokea roho ya kibali. Ibada ya kuachiliwa kutoka katika laana na kupokea roho ya kibali. Karibu pale, basi itaondoka pale Nyerere Square, kituo cha Puma, saa 2 kamili asubuhi na tutarudi saa 5:30. Utaenda bure, utarudishwa bure. Kwa hiyo tukutane pale kituo cha Puma Nyerere Square siku ya Jumapili saa 2 kamili. Kutakuwa na ibada maalum ya uponyaji na kupokea roho ya kibali. Usikose tafadhali. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa mawasiliano yangu tena naomba nitaje mara ya mwisho ni 0758 531973 au 0622 077 782. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.
Je, unahitaji kujifunza Biblia au kutoka katika ugumu wa maisha, magonjwa au unasumbuliwa na ndoto mbaya? Huduma Success Chapel chini ya Mchungaji Sako Mayrick imekuandalia maombi maalum ya kufunguliwa vifungo vyote katika Mlima wa Moria, Zinje kwa Pinda, Dodoma, kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili hadi saa 5:30 asubuhi. Kutakuwa na usafiri wa bure wa kwenda na kurudi Mlima Moria, Zinje kwa Pinda, pale kituo cha Puma Nyerere Square. Pia usikose kuhudhuria kipindi cha Mbinu kwa Mafanikio ya Kiroho kila Ijumaa kuanza saa 4:30 hadi saa 5 kamili usiku hapa hapa Radio Uzima. Yesu Kristo mtenda miujiza atakuwepo. Lete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapona. Kwa maelezo zaidi waweza wasiliana nasi kwa namba 0750.